Kwanza nilishangazwa na imani ya mashabiki wa Yanga kwa sababu imepigwa chuma ya kwanza ya penalti, nikaona mashabiki wanainuka wanapiga makofi kimomo, nikasema leo wakifungwa watoki mtu mundani. Wachezaji walivyoinua macho hivyo, wanaona mashabiki wanapiga makofi, ina maana mashabiki bado wana imani. Pressure ikashuka, watu wakaweka mpira chini. Unaona kilichotokea, kivumbi na jasho. Mtanzania wa kwanza kuwa na akili Mzize.
Ah bwana.
Ana akili nyingi ule mtoto. Sehemu ambayo unawaza wewe anatoa pasi anapiga ule mshuti ule aje udaka ule golikipa. Msiba wangesafirisha Kongo, angefia pale pale.
Wala wanasema kama ni bahati tu ile.
Bahati ule mpira umepigwa kwa sababu kadribo kamchukua kwanza, wa pili kaweka kapiga.
Yanga walikuwa bora wapi kwenye mchezo leo licha ya kufungwa kwamba wakawa vizuri?
Kote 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 kote, kwa sababu Yanga tofauti yake na TP Mazembe, Yanga ina wachezaji waliokuwa walomachua, kwa sababu hao wachezaji unaona kabisa wamefungwa, lakini wamerudi mchezoni, wametulia, wameamini ni kosa tumefanya, hawana hata muda wa kulaumiana kwamba turudi uwanjani tutashinda. Half time inakuja chuma moja moja, Gusa achia, twende kwao.
Gusa achie amefanya kazi.
Na ni bonge la mfumo, bonge la mfumo. Huu mfumo tungeuiga hata sisi ungetufikisha mbali sana.
Simba mchukue.
Yaani Simba tungeiga huu mfumo wa gusa achia twende kwao, ungetusaidia kwa sababu ukiangalia leo Yanga kacheza gusa achia twende kwao yenye maarifa zaidi, yaani wanazidi kuiboresha staili yao, kwa sababu TP Mazembe ni timu kubwa.